Unaambiwa zamani huku anatulia Nasma kidogo, huku anatulia Dija Kopa, wewe uogopi? Fanya masiala, miziki ilikuwa zamani wewe, huku wanaume TMK, huku East Coast Family. Ah, kumba babake. Ama huku anatulia yule nani ule nani Afande Sele, mfalme wa Limes kula aleki.
Mm.
Huku anatulia O10 aka Philip Onyandidi. Anye zamani kulikuwa na bato wewe, sasa hivi eti rafiki yangu huyo Diamond na Alikiba hawaelewani, lakini uone tu anafanya show pamoja. Ila siku hizi wanakuelekea Alikiba atafanya show. Wako juu ya Alikiba ndio mtu ambaye ana itikadi. Diamond kashataka show mapema, unaanza tena kunifanya fanya hivi kama mbwa tena unamtoa papasi.
Hamna mume wangu.
Ah, mimi mwenzenu mambo ya Tanga ananichoshaga kweli ya kukwambia.
Kwa nini?
Ah, wewe umekaa tena ushaanza minyu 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 miniasho tu, mtu anyanyuka hapa aanze kuingia ndani kutafuta vijasho tena, jamani, mtu asipumzike. Ah,
Si kawaida tu tumepumzika sasa mimi nikikaa nimeshazoea bana.
yeah. Ah, ndio nipekue pekue tena, kama unanitoa mbasi, unanitoa papasi, sijui unanitoa kunguni.
Ah, nimeona kuna nani hapa, si uliegemea nini ndo
Unaona, yani ulichoegemea sio nimeegemea nini, haviishi. Haviishi, bado unazunguka kichwa kizimu jamani, afu jamani, haya haya, wewe kuona.
Ndiyo. Tuone. Mnakuwa mwezi kunawa vizuri mpaka mnamisha.
Unaona, nilijua tu mwisho wake.
Mm.
Sasa hiyo tutanyanyuka, utaambia njoo kague vizuri ndani,
Kukagua lazima.
unaona mwisho wake jasho.
Eh.
Ah, sitaki mimi mambo ya Tanga yananichosha mwenzenu. Ah,
Mume wangu.
eh,
Ukienda kwenye safari zako, ukirudi, chonde chonde.
eh,
Naomba uniletee asali na kazi nayo.
asali afu asali dawa ile.
Mm. Dawa mi na kazi nayo, mi najua kama ni dawa, lakini mi na kazi nayo nyingine.
Eh. Asikia anatibu kifua, sio atibu. Wewe una kazi nayo gani bwana wewe? Sema tu uloo tu.
Hisi ndo najua, we lete.
Uloo tu, ushaanza kuona cha nini tena, mikate na mayai haifai tena, unaanza kutaka na asali.
Mimi nina kazi nayo nyingine tofauti.
Kazi.
We ilete ndo utajua hapo hapo.
Ah, niambie kazi yake ni ile tu. Wewe vipi? Wewe niambie ni.
Sasa umesema dawa, hata ikikaa ndani inakuwa inasaidia.
Ah, niambie. Wewe umesema sasa sio kama dawa, wewe una kazi nayo lakini matumizi yake sio kama dawa.
Ndiyo, lakini hata ikiwepo sio mbaya.
Eh. Ndio niambie una matumizi nayo gani? Vipi bwana?
Asali mume wangu ina matumizi mengi tu.
Wewe una matumizi nayo gani wewe? Ila nataka wewe kama ulivyosema.
Mi nataka uilete utaiona hapo hapo ndani chumbani.
Ah, sileti basi. Sileti. Sileti.
Sasa kwa nini usilete? Mi si ndo nimekuomba?
Ah, wewe nimekwambia dawa. Ungeniambia ndio nikileta, hakuna.
Sawa, ilete dawa ya kifua. Basi dawa ya kifua ilete.
Hapana, wewe umesema una matumizi nayo tofauti na dawa.
Mume wangu na matumizi nayo ndani.
Eh.
Sasa mpaka nikwambie hapa watu wanisikie.
Ndani kwamba
Hey, halo. Bwana, nimekwambia ilete.
ndani matumizi nayo vipi?
Sinaitumia jamani.
Unaitumiaje?
Halo. Mpaka nikwambie, wewe hutaki surprise.
Wewe kuna watu wameanza kukuongopea eh? Kuna watu washaanza kukuongopea eh?
Mambo
Ushaanza kuwa na marafiki eh?
kwa nini?
Wewe ushaanza kuwa na marafiki wewe. Eh, marafiki washaanza kuchota akili. Kwa mmekaa huko umezungumziana, meo mpake asali, ziweke kwenye kisosi, sijui kufanya nini.
Wewe umejuaje mambo hayo?
Lione kama mwenda azimu, mnashindwa kufanya vitu vya maana, kupata ushauri wa maana, unaenda kupewa mambo ya kipumbavu pumbavu, na unakuja unaonekana chini, ukienda kwenye mizunguko yako urudi na chali. Kuna siku atakwambia ati mumeo sasa yupo, tuiweke bondi, tukachukue mkopo, tununue makabati, tutuzane.
Amna, siwezi kufanya hivyo.
Sasa kama umekuja na wazo la kipumbavu hapa, we mshenzi ni wewe. Wewe unashindwa kukaa kuwaza vitu vya maana, unakuja na mpango wa asali hapa. Kwa hiyo asali ukishaipaka naogelea tena kwenye asali kaka mbale, kiteleza mwili mzima, wewe unafaidika na nini mwendazimu? Kuna vitu vingi vya kuwaza, kuna vitu vingi vya kufikiria, kuna vitu vingi vya kuongea, kujua watu mnaondoka vipi hapa tuliko, twende sehemu nyingine. Acha kuwaza ngono muda wote. Unakuwa kama mwendazimu, hivyo vitu wanatakiwa wafanye watoto wadogo, sio wewe ushavuka huko.
Na kwa kama mwenda wazimu bwana. Wewe unashindwa kukaa kupanga plani bwana. Sikiliza hapa sasa, sisi tuna watoto. Hawa watoto tunatakiwa wasifikie hivi. Hawa watoto wanatakiwa kuna stage wakifika wawe hivi. Hawa watoto wanatakiwa kwenda 1 2 3. Wewe unafikiria watoto usipowazoea atawazia nani? Au unafikiria watalelewa na baba yako mdogo?
Mume wangu.
Watalelewa na kaka yako? Wewe unakaa unawaza wenda wazimu kabisa, ushaanza kupata marafiki wenda wazimu, unawaza vitu vya kishenzi zaidi. Yaani nimekaa tunasikiliza hapa. Yaani nikajua labda umesema bwana yule mtoto mdogo yule, mvua hizi kifua kinasumbua, nikipata asali yai sio na kitunguu, kifua kinaondoka. Wanakuja nakajunayo chumbani, chumbani. Wewe umekuwa mganga kienyeji. Alafu aliyokuambia labda ngono inatosha kabisa kutengeneza mapenzi ya kadumu ni nani? Nani alokuambia? Nani alokuambia? Kuna kitu gani kipya?
Lakini yote kwa ajili yako.
Nani kwa ajili ya nani mwenda wazimu wewe? Kwa ajili ya nani? Si ungeniuliza sasa kama napenda usipende. Mpaka unakuja kuniambia mimi nirudi nani? Haya sasa unakurupuka, mimi ndo nakuletea, unafahamu nikikuuliza alikufundisha nani? Unajibu nini? Kwa mnakaa na wenzio mnaanza kuhadisiana vitu unavyovifanya, si ndio? Mpaka kwambia sasa hivi tumia asali, stage uliofikia sasa tumia mdalasini, si ndio maana yake? Ina maana sasa wewe kujiongoza mwenyewe uwezi, ina maana una watu wanaokutumia, una watu unaohangaika nao, si ndio maana yake? Sasa kwa unakuja na mimi na mpango wa kipumbavu. Kwa hiyo ukikaa na wenda wazimu wenzio huko, mnakaa mnazungumzia maisha yangu mimi na wewe kwa hao wenda wazimu wenzio. Bwana leo tatu, leo mbili, leo kapoa. Sasa leo kama kapoa leo mchangamshe na maji vuguvugu, si ndio? Ndio nakaa mnazungumzia hivyo. Wewe mke wa mtu, vitu vya ndani kwako ni siri.
Hapana mume wangu.
Kama hujafunzwa na kufunza sasa, vitu vya ndani kwako ni siri. Unayoyafanya na mumeo, unayoyafanya ndani kwako zibakie kuwa siri yako wewe na yeye.
Mimi hata sisemi.
Useme wamejuaje kama utumia asali? Wamejuaje kama utumia asali afu unasema kabisa kwa sauti kubwa kabisa, he, mnakati nayo chumbani. Toka lini? Mimi nakujua muda gani huko? Ushakutumia hiyo asali? Wewe unahisi mimi sijui? Ina maana sio vitu vyako, sio utaratibu wako. Nani alokufundisha huo upumbavu? Mpaka unakuja kabisa eti achari, achari. Nani? Nani kakuelekeza huo utaratibu? Wewe kama unahisi unayofanya hayajitoshelezi, unatakiwa uulize kwanza, mume wangu unaridhika? Mume wangu ninachokifanya unapenda? Mume wangu unataka nifanye nini? Ukiniangalia hivi mimi nimekaa kuchepuka chepuka? Eh?
Sasa mume wangu mimi nitajuaje huko barabarani unapotembea tu yote unajua. Kwa hiyo mimi mpaka nikuulize unachepuka au nikuulize sijui nini.
Umeona akili zako zilivyo? Umeona akili zako zilivyo? Nishawahi kukuhisi vibaya?
Hata mimi sije kukuhisi vibaya.
Nishawahi kukuhisi vibaya?
Hapana.
Kwa nini sija kukuhisi vibaya? Naona miondoko yako, nasoma hali yako na kujua ulivyo. Alafu unakuja unaletea mipigo za ajabu hapa. Wewe unahisi yule rafiki yako anashindwa kukutafutia wanaume kesho na kesho kutwa. Kama ameweza kukwambia jambo la kipumbavu kama hili la asali na umelibeba moja kwa moja unakuja kuniletea mimi. Kesho hajakuletea mwanaume, kesho hajakwambia tutoke out.
Mimi siwezi kukubali.
Huwezi kukubali, mbona umekuja na jambo la kishezi la kifirauni kabisa ile. Unaona ni jambo zuri hili kabisa. Mke wa mtu unakuja na wazo la kipumbavu afu umetoa kwa shoga yako. Yeye kaolewa. Yeye kaolewa. Yeye mbona anahangaika vile mwenda azimu yule. Vitu vya ndoa unatakiwa upate kwa wanandoa. Ushauri wa ndoa unatakiwa uwasikilize wanandoa wenyewe. Na alikwambia wanandoa wanalala muda wote nani? Nani alikwambia wanandoa wanalala muda wote? Mpaka mkae mnaanza kujadiliana achari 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 achari. Wewe umenikera wewe. Wewe umenikera wewe. Nikwambie kitu kimoja. Sitaki kukuona, sitaki kusikia, sitaki hili swala liendelee. Marufuku. Marufuku. Mimi kwenye maisha yangu sitaki au marafiki zako. Hawana msaada wote kwako wala kwangu wala kuiangalia ndoa yangu, hakuna. Sitaki uuni mimi. Nakwambia ukweli, sitaki uuni. Endelea nao rafiki zako alafu uone kawaja kuoa ndoa ya pili. Mpuuzi. Mpaka unaleta mambo ya kishenzi kabisa, unakaa unaiongelea mpumbavu.